Mambo vipi?
Mambo sawa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa.
Kuna wengine wangependa kukufahamu kwa majina, so unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamisi, lakini kwa jina maarufu ambalo niko jikana nalo naitwa Amisili.
Okay. Hamisi, so sasa hivi unaishi wapi?
Kwa sasa hapa naishi Sweden, lakini nimetokea kambi ya Nyarugusu na sasa hivi niko hapa na mwaka kama umoja hivi.
Oh, okay. So chingine ningependa kufahamu sana kuhusu Hamisi, ushaoa au una mchumba?
Nina mke kwenye ndoa sasa hivi na miaka 3 kwa kwenye ndoa na tumebahatika kupata watoto wawili sasa hivi, kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Sasa hivi mtoto wako ana miaka mingapi wa kwanza?
Mtoto wangu wa kwanza ana mwaka umoja na miezi 2, mtoto wa pili ana wiki kama 3.
Okay. So ningependa kufahamu sana mahusiano yako na mke wako yanaanzaga wapi na pasi kuna mkutana nini?
Tulianzia kambini mimi na mke wangu. Tunajua pita pita za vijana, kwa siku nilikuwa napita maeneo ya kwao kule, bado hajahamia Kade. Kwa nikajaribu kumsemesha kidogo, lakini akaniambia nimtafute. Si unajua mabinti sio nakuaga. Kwa ikatokea mishe nyingine mambo ya mpira sijui nini, ikatokea nikasafiri, kwa hiyo tukapotezana tena.
Ya,
Nilivyorudi baada kama ya miaka 2 hivi, kuja kumkuta tayari ameshahamia kwenye kijiji chetu cha Kade. Kwa nikaona sio budi tena kuanza kumfuatilia, ndo ya nikakaza buti ili angalau nimpate, kwa sababu nilikuwa namuelewa kabisa kusema ukweli.
okay. Ukakaza buti. Ulikuwa unampenda sana.
Ya nilikuwa nampenda kabisa.
Okay, ni kitu gani ndo alikuhangaishaga mpaka kidogo kati tamaa? Ukasema huyu demu mbona achana nizingua nini?
Ya ni kweli, si unajua wanawake bwana, unaweza kumfuata lakini majibu yao utakwambia oh, sijui uje siku nyingine sijui nini. Kwa hiyo sikukata tamaa, nilijaribu kumfuatilia hivyo hivyo, mwisho wa siku akaingia kwenye mfumo.
Ya akaingia kwenye 18 zako.
Ya
Okay, so na kwenye mahusiano yenu mshakuwa na miaka mingapi?
kwenye mahusiano kabla kwenye ndoa ni miaka 3 sasa hivi.
Au kwenye ndoa? Ya. Okay.
Yeah.
Ni vizuri sana. So ila ningependa kufahamu ushawahi mfanyia mke wako kitu kibaya nini wakasema eti mpaka kwa jitoa mwenyewe hapa nimemkwaza sana.
Yo.
Ukaanza kujilaumu.
Kitu kibaya kama kipi yani?
Kama vile kwa mfano kuchiti, sijui nini, ya kumpiga mke wako, ya
Yeah. Na hapana, sijawahi kumpiga mke wangu kwa sababu mwanamke sio wa kupiga piga, inakuwa haipendezi. Lakini kuhusiana na kuchiti siwezi nikadanganya, niliwahi
kama mara ngapi?
sio sana, sio sana, hapana, sio zaidi ya mara 10, ni kama mara moja tu niliwahi kufanya hivyo, lakini niliona sio fresh.
Zaidi ya mara 10 au
Unajua ni unaweza kumfanyia mwenzako hivyo, wewe kwako unajisikia unafanya vizuri, kumbe hata kwa upande wake yeye inakuwa inamuumiza.
kwa,
Kwa hiyo nikaona sio fresh kabisa.
ningependa kufahamu aliwahi kujua kama unamchiti au aliwahi kuhisi kama uko na chiti na kama ni rafiki yake au ni mtu mwana anamfahamu sijui nini.
Sijui kama aliwahi kufahamu, lakini kuna wengine wanawake bwana, anaweza kuwa anafahamu kuwa unatoka na mtu fulani, lakini asikuonyeshi moja kwa moja kuwa anafahamu.
Yeah.
Kwa siwezi nikasema kuwa alikuwa anafahamu au aje. Hapana.
Okay. So ningependa kufahamu, so nikizani kule kumpira ulikuwa joueur sana kule Nyarugusu Kempo.
Ndio.
So ningependa ulianza kucheza soka ukiwa na miaka mingapi?
Mimi soka kabisa ya kuonekana au kwenye daraja la kwanza mimi nilianza kucheza nikiwa na miaka 15 kwenye daraja la ya nilikuwa mtoto kabisa sana.
Kwa hiyo ulianza kwa ungaki mtoto sana.
Kipindi hicho nakumbuka Maskani inapanda inacheza ligi daraja la kwanza, walienda kunichukua nilikuwa niko darasa la pili, kati la pili au ya kwanza hivi.
Ha? Yeah.
Walinichukua nilikuwa shuleni pale, nikaenda kucheza, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kabisa kucheza. Na namshukuru Mungu nilifanya vizuri kwa mechi hiyo, ilikuwa ni hatari.
Hiyo mechi ningependa mlifungana aje na mlikuwa cheza na timu gani kwenye hiyo mechi?
Ya mechi hiyo, mechi ya kwanza nafikiri ilikuwa ni K1. Ilikuwa si na K1. Tulidraw ni 0-0. Nikikumbuka ilikuwa ni ku E3. Yeah.
So kwa hiyo vile ulianza kucheza mgaiki mtoto, haukuwa na hofu yoyote, sijui ni kucheza na watu wakubwa?
Ya, hofu kabisa ilikuwepo nyingi sana, na kipindi hicho nilikuwa na uoga lazima ulikuwepo, na kipindi hicho nikikumbuka kama golikipa wachache sana ndo walikuwa na kipindi hicho nikikumbuka kabisa nikiwa niko bado ni mdogo sana, na nikiangalia kipindi hicho mimi ndo nilikuwa ni mdogo nikizani. Kwa hiyo lazima nilikuwa na hofu na uoga pia. Yeah.
Okay. Ni mechi gani ndo ni mechi gani kwa hiyo uliojutia ukasema hii mechi sikufanyia vizuri? So
Mechi kabisa. Nilicheza mechi nyingi sana na kuna baadhi ya mechi ambazo mistake lazima uzifanye kama mchezaji ya, lakini mechi ambayo kwa upande wangu niliona haikwenda vizuri ilikuwa ni mechi sisi na Etoile Mweme, nafikiri tulipigwa goli 4-1.
yeah, of course. Yeah.
Tukaja nyingine mechi ya ilikuwa ni mechi gani ambayo niliona sikufanya vizuri, ya AB3 tulipigwa goli 3 nafikiri kwa 1.
Mlichezaga kenja gani so?
Mechi ya Etoile ilikuwa ni M1
Kumbuka hiyo mechi nilikuwaga yako. Yeah.
ya tulipigwa goli 4, ilikuwa za aibu kweli kweli, lakini nikaona kwenye mpira yote inawezekana. Hauwezi ukafanya vizuri kila mechi kila mechi, hapana. Kuna mechi zingine lazima itaenda vibaya tu.
Mistake. Yeah. Okay, so kune bino ulianza kudaka, so ni mchezaji gani aliwahi kukupatia mashaka, so oh kina akitaka akikufikia unaona hapa nafungwa? Ni mchezaji gani? Mwanao utawahi kumsahau?
Mchezaji ambaye sitakuja kumsahau.
Yeah. Mwana alikufungaga goli ya ajabu sana.
Goli kusema kuhusiana na goli nyingi nilifungwa na siwezi nikasema kuwa huyu mchezaji fulani ndo nilikuwa namuogopa kabisa, hapana.
Yeah.
Kwa sababu kila mtu anaweza kukufunga na kila mchezaji anaweza kukufunga. Akipata nafasi, akiwa na uwezo anaweza kukufunga. Na wewe ukiwa na uwezo unaweza ukaokoa.
Kaudaka. Okay.
Kwa hiyo sikuwa na shaka eti nikikutana na mtu fulani lazima atanifunga tu, hapana. Yeah.
Okay. Ni timu gani ndo ulikuwa pendelea sana uichezee pale Nyarugusu Camp?
Yeah. Kuhusiana na timu mimi nilikuwa ni mpenzi sana wa timu yetu tu, na hakuna timu ambayo nilikuwa natamani eti mimi lazima nichezee timu fulani timu fulani, hapana. Tofauti na timu ya Maana Kali, mimi kwa upande wangu nilikuwa naona hakuna timu ambayo inaweza kaweza kunishawishi na nende niichezee, bali ilikuwa ni timu yangu nilikuwa naipenda kwa sababu ni timu ambayo ilinikuza. Kwa hiyo sikuwa na budi ya kuiacha na kwenda kwenye timu nyingine.
Yeah. Okay, so au ningependa ni mchezaji gani ndo ulikuwa tamani sana ucheze naye kwenye timu moja au aje maana kale?
Ya, wachezaji walikuwepo wengi tu, wachezaji wengi sana, na nikisema nianze kuwataja nita
Yeah. Ningeomba unitajie hata 10 hivi. Yeah.
hata 10.
Yeah, okay.
Pale kambini.
Yeah, ndio.
Hiyo ni changamoto, lakini tuwaone kipindi kile bado tunacheza, tulikuwa tunacheza na wakina Wakina Kibu, hata mdogo wake nilikuwa natamani sana kucheza nao.
Yeah.
Wakina nani? Wakina Seranto, wakina Bonere, nilikuwa natamani kucheza nao.
Okay.
Wakina Abu.
Hapo ule wa D1.
Ya, wakina Eze.
Okay.
Ilikuwa ni wengi tu, wakina Alexi, ko wakina Desemba. Kwa hao wachezaji nilikuwa
Ulikuwa tamani sana mwe timu moja.
natamani nikiwa nao hivyo ilikuwa ni angalau fresh.
Okay.
Lakini sio eti na ndo na ni dharau sijui wachezaji wangu kwenye timu yangu eti, hapana, hapana.
Hapa.
Lakini ukicheza nao lazima utajisikia afadhali, angalau na wewe uko fresh tu. Yeah.
Okay. So ni mchezaji gani so unaona alikuwa fanya mkikwa na mechi fulani akikosa unaona hii mechi tumepunguzana kiungo kikubwa, oh tumepunguzana joueur mkubwa sana.
Kwenye timu yangu.
Yeah.
Kwenye timu yangu bwana, wachezaji walikuwepo tu wengi.
Okay.
Na unajua timu yetu kila mchezaji alikuwa ni tegemezi. So hakuwa moja kwa moja eti huyu bwana kwenye timu yetu bwana akikosa ndo anakuwa anatusumbua zaidi sana. Hapana. Kwenye timu yetu tulikuwaga na hiyo hali. Kwa hiyo kila mtu tulikuwa tunamweka kama tegemezi kwenye timu. Yeah.
Okay. Au ni mechi gani ndo ulioipenda sana kwa miti hii mechi ya nimedaka vizuri na timu yetu hakuna joueur yote, yani timu yote, yani wa joueur wote wamecheza vizuri sana. Mpaka kwa miti hii mechi nimeipenda sana.
Mechi ambayo nilipenda na ikawa ni mechi tena ya historia sana, ilikuwa ni mechi sisi na Alliance ku zone 14. Mechi hiyo nafikiri nilipendaga sana kwa sababu kila mchezaji alijitumaga na tulikuwa na shauku kipindi hicho na ligi hiyo ya kufika mbali.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa na shauku na kweli tulifanyaga vizuri, lakini kulitokea tu sitofahamu, kaja mambo mengine, lakini nafikiri mechi ile ilikuwa ni mechi ya kihistoria kabisa.
Okay.
Ya, na mechi nyingine ya kihistoria ilikuwa ni finali sisi na Bilombe mu M1. Yenyewe ilikuwa mechi ya kihistoria.
Okay.
Mechi hiyo nilipendaga sana kwa sababu tulichukuaga ubingwa. Kwa hiyo nilipendaga kweli kweli.
Okay, acha kwa nigusinge gusia hapo kwa hiyo Mwena Bilombe kwa so ile mechi ningependa kufahamu kwa ile mechi nikizani kulikuwa kwa joueur wakubwa Bilombe, so amkuwa na hofu yoyote?
Ndio.
So unajua wale wa joueur walikuwa na jina sana kwa kile kipindi, walikuwa ni wa maarufu sana, so na nikizani kile kipindi wao kwa bado hawajashika, hawajakuwa na jina.
Yeah.
Okay, ile haikupatiaga hata ima hofu fulani au shaka kusema hii mechi tutafungwa tu sijui nini?
Ndio.
Ya, unajua Bilombe kwa sababu kumbuka hiyo Bilombe ilikuwa ni timu kubwa sana pale Kempo.
Kweli kweli.
Ya, okay.
Bilombe kweli ilikuwa ni timu kubwa, lakini kipindi hicho nilikuwa nishakuwa na jina na nilikuwa nishakomaa kweli kweli. Tukikumbuka, tukirudi nyuma kidogo, kabla tujacheza na Bilombe finali, tulikutana tena ku demi finali sie nao, tukaenda 0-0, lakini wakatufunga kwenye penalty.
Ndio. Kwa jua pena.
Ya, ilikuwa kwa tena pale pale. Kwa hiyo tukakutana nao tena ku finali. Kwa hiyo leo ikatupatia shauku, inatakiwa watu bwana tuwaonyeshe kuwa ile nusu fainali ambayo tulicheza haikuwa bahati mbaya sisi kufika nao pale. Kwa hiyo inatakiwa tujitume, tuwaonyeshe kuwa tuna nguvu, tunaweza kupambana. Ndio maana mechi ile kila mchezaji aliingiaga na motisha na nguvu kweli kweli. Ndio maana tulipataga matokeo siku ile.
Okay. So ningependa kufahamu, unajua kuna ile timu ya maana kale, so kwa sababu sometimes nilikuwa naangua kwa mapena sana.
Yeah.
Okay, ni mchezaji gani ndo alikuwa fanya akipiga pena lazima ashinde, so mpaka unachukia sana?
Yeah, sikuwa nachukia kwa sababu kila mchezaji bwana kushindwa pena ni Kwa mchezaji ni kitu ambacho ni cha kawaida. Ukiona wakina Messi, wakina Cristiano walikuwa wanashindwa, lakini kuna mchezaji wetu mmoja alikuwa ni sugu sasa yeye wa kushindwa penalty.
Okay. Kwa
Yeye akifika kwenye penalty tena bahati mbaya sasa yeye ndo alikuwa na penalty za kumalizia kwa mfano, au tunahitaji kabisa hapa tunatakiwa tutoe hili goli tuendelee kupiga penalty, lakini yeye mwisho wa siku alikuwa anashindwa.
Piga pena zile za kumalizia mbebe ushindi.
Tuseme ilikuwa ni bahati mbaya kwake.
Okay.
Huyo mchezaji alikuwa anatupa changamoto sana. Kwa hiyo
Lakini nikizani mlikuwa mshamzoea sana.
tulikuwa tushamzoea kwa sababu tuliona ni kawaida tu kwake. Na sasa yeye alikuwa anakataa kupiga penalty. Alikuwa na shauku ya kupenda kupiga penalty ili afunge. Kwa hiyo akiomba vile tulikuwa tunampa tu, tunajua ni kawaida kwa mchezaji kukosa. Kwa hiyo alikuwa tunaona budi kumnyima apige penalty. Yeah.
Okay.